Kufuatia ombi la katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi Mafunzo Taifa, ndugu Paul Christian Makonda, hapa ni katika ukumbi wa manispaa wa Mpanda. Mahali hapa lile ombi lake kufuatia leo lisema kwamba kwa mjumuiko basi zile kesi zote ama kero ambazo ziliwasilishwa na wananchi ambao walijitokeza katika uwanja wa viwanja vya shule ya msingi Kashaulili ziweze kumaliziwa leo hapa saa 2 za asubuhi. Wananchi wameweza kuitikia wito na ndani ya ukumbi huu wamezungukwa wakijaribu kusubiri muda kwa ajili ya kutatuliwa ama kero zao kutafutiwa ufumbuzi. Sisi binafsi tumejaribu kuzungumza na wanakazi mbalimbali na wamewasilisha kero zao. Wapo wenye kero kuhusiana na ardhi, lakini afya na mengineyo ambayo wao wanadhani wanahitaji kupatiwa ufumbuzi. Basi twende tukashuhudie wananchi wanazungumza nini kuhusiana na kero zao ambazo leo watahitaji majibu.
Mimi ni Toto Seleli, nimetokea Mpanda, nimetokea Maji Moto. Pita Maji Moto, ufika Maji Moto ukafike kwangu 1000.
Sawa, tuambie kipi hasa ambacho kimekuleta leo hapa?
Baba yangu nimezulumiwa mashamba yangu na sitiri waya. Mwanangu alikosa hela ya kupandia, akasema tuende mama tukakopa hela ya kupandia. Nilikuwa na heka 120. Nikamwambia nenda tuwe mwanangu, akasema tuende na wewe mama. Tukaenda. Nikaambiwa, nikakaa hapo nikaambiwa, we jina lako nani? Nikamwambia mimi ni Doto. Doto nani? Doto Seleli. Njoo andika hapa. Nikamwambia mimi sijui kusoma. Hujui kusoma eh. Yule papa mwingine akasema eti mimi nitamwandikia tu huyu Doto Seleli. Akaandika. Akaniambia hivi, njoo weke saini. Nikamwambia mimi niliwaambia sijui kusoma. Hujui kusoma eh. Njoo weke saini ya mkono. Nikaenda mkono nikausimamisha hivi. Wakati wa kusimamisha mkono akainuka yule baba yule ndugu yake na yule stili waya, akachukua mkono wangu akaukandamiza kwenye karatasi. Nikarudi kukaa kwenye reform. Kukaa kwenye reform nikaambiwa hivi, Doto Seleli mwanao nadaiwa magunia 1200 300. Nikasema hivi, ya nini? Wakati wa kuweka saini ndio mkaniambia nilikuwa sijui hili na hili. Ndio huyu Maruku ni mlimaji mkubwa, atalipa tu hayo majunia. Nikalia, mwanangu akasimama akasema nipe sasa hela, nimekuja kukopa za kupandia. Akaambiwa we huo mzigo utaijia baadaye. Nilikuja hapo tunalia na mwanangu, tumekosa na hela ya kupanda gari kutoka Busebya kuenda huko.
Sawa, matarajio yako ulichoongea kimesikia. Leo matarajio yako ni yapi hasa ambayo unatarajia?
Mimi jamani, walikuja wakati wako shutuku yetu naitwa Mpanda kwa Nyakesi. Wakati wa kupata mimi hukumu ya kuongea kuwepo balozi, akasema balozi alikuwepo, hamna alikuwepo tu. Waliniita huku huku Mpanda. Hata nikawauliza wakati wa kupata hiyo milioni 104 nilichukua kwa mfumo gani? Tuliwapa tu na mwanae hivyo hivyo, wako wawili. Nikamwambia alikuwepo balozi? Hamna. Alikuwepo mtendaji wa kijiji? Hamna. Alikuwepo mtendaji wa kata? Hamna. Tuliwapa wao wenyewe tu. Nikawauliza wakati wa kunipa hiyo hela milioni 104 alikuwepo askari? Hamna. Huyo hakimu akaniambia nenda mama kakae. Wakati wa hukumu imepita sijui tarehe ngapi, nikaenda nikaambiwa hivi, Doto Seleli wamechukua milioni 104. Mwanangu msimamizi wa milasi alikuwa anauma kifua, akakata huyo mwanangu mtoto wa kike rufaa kuenda nani Sumbawanga. Wakati wa kuanza kuzungumza hizo nani, niliambiwa Doto Seleli ameambiwa amechukua milioni 104, lakini sio. Nimekosa mimi hela za kuendeleza nani kesi.
Kwa kikubwa zaidi umedhulumiwa fedha zako.
Nimeshumuliwa mashamba yangu yote.
Mashamba yako yote. Sawa. Kimsingi alichukua shilingi ngapi?
Hamna kuchukua hata hela mwanangu. Wakati wa kusikiliza hivi, Maruku uliyauza haya mashamba, akachinyonga mwanangu siku hiyo hiyo. Akafa. Nimewacha peke yangu. Sasa hivi nalimaka kibarua ndio nakula.
Sawa. Matarajio Yako yapi hasa leo?
Mimi jamani, hapa nilipo nasema hivi, huyu baba anisaidie.